Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, like and comment katika channel hii. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Mada yenyewe inaitwa mada ya kojo. Yaani kojo, yani limbwata la kojo. Shoga yangu, limbwata la kojo ndio habari ya mjini. Limbwata la kojo linakuwa vipi? Kama wataka mwanamme kumsahau, wataka mwanamme kumpenda haswa akupende, wataka mwanamme anakuonga pesa, waweza tumia limbwata la kojo tu na mambo yote yakaenda sawa sawa. Kuna msanii fulani hivi kama unavyoona hapo kwenye picha, yeye amehojiwa, amesema anatumia limbwata la kojo kwa ajili ya kutibu magonjwa yake aliyokuwa nayo, lakini sisi tumegeuza sasa. Limbwata la kojo linasaidia kwa yule ambaye ana bwana wake anamsumbua sana kwa kichwa, yani kaachwa lakini bado anaumia kwa muda wa mwaka mzima. Ili kumsahau unatumia limbwata la kojo, yani mkojo wako wewe mwenyewe. Au pia wakitaka kumshika vizuri, ukitaka akupende, watumia limbwata la kojo. So utumie glasi nzima kama hii ya kwangu, hapana. Wewe utumie glasi nzima, wewe unatumia kidogo sana. Jinsi ya kufanya, kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa channel hii. Tafuta glasi yako, hakikisha glasi yako iwe kama ya kwangu hii hapa mnavyoiona, inakuwa inaonyesha kabisa. Nadhani ndio mmenielewa. Kwa hiyo ikishakuwa inaonyesha, ile asubuhi umeamka, asubuhi aswa umeamka zako, nenda zako chooni. Hakikisha hauumwi UTI. Hakikisha hauumwi magonjwa yote yanayosababishwa na mkojo, yani kichocho, UTI. Hakikisha hayo magonjwa wewe hauumwi, yani uko salama na uko fiti. Kwa hiyo unachukua mkojo leo, waenda kukojoa ule mkojo wa mwanzo. Kidogo tu utakuwa umetoka kidogo. Ukishapatikana ule mkojo mdogo ule, unachotakiwa kufanya, unauchukua ule mkojo, ule wa mwisho usiuchukue, yani ule watoka mwisho ule achana nao, unauchukua ule wa mwanzo mwanzo. Kwa hiyo utakuwa tu mdogo mdogo, alafu ukishauchukua, na hakikisha huo hujaamka usiku kwenda kukojoa, maana kuna wengine wanaamkaga usiku. Huyo mtu ambaye hajaamka usiku kabisa, yani kalala usiku, kaamka ile asubuhi ndo anaenda kukojoa, ndo anachukua ule mkojo wa mwanzo, ule wa mwisho anauacha. Akishamaliza hapo, anachukua glasi yake ya mkojo kama hii ya kwangu, unaenda nyumbani kwako. Mfano mzuri mimi hapa nyumbani kwangu ni hapa, naenda nyumbani kwangu, utaona hapa ndo katikati mwa chumba changu. Hii hapa ndo katikati mwa chumba ambapo mimi nakaa. Unachotakiwa kufanya, unapiga magoti chini. Ukishapiga magoti unasema huyo bwana umsahau, akukome tena akutue shoga. Kama hakujui vizuri, yani unaongea yote unayotaka, akutoke moyoni kabisa. Lakini kama wewe unataka kupendwa pia unasema nataka anipende, fulani anipende, awe na mimi na kila nitakachomwambia anisikilize. Kwa hiyo huo limbwata la kojo linafanyika katika sehemu mbili. Inafanyika katika mtu ukitaka kumsahau, au inafanyika pia katika mtu ambaye wewe umemchoka, yani umtaki, lakini siwe kuwa mnapendana alafu unataka kuchepuka ndio unataka mwenzako umwache alafu aondoke akajue. Hapana, hiyo haifai. Limbwata la kojo kwa yule ambaye ameachika alafu ashindwa kuishi mwenyewe kwa sababu ana maumivu. Kwa hiyo unaweza ukanywa kwa ajili ya kumsahau. Pia unaweza ukanywa vile kwa ajili ya kumshika kabisa, lakini inategemea na wewe unavyonuia. Kwa hiyo manuizi yako ndio atakayokusaidia wewe kuweza kupona gonjwa lako. Mkojo ni kitu ambacho ni kina nguvu sana. Watu wa Sudani wanachukuaga mkojo wa ngamia, wao wenyewe wanakunywa kwa ajili ya maradhi yao. Kwa hiyo hauna madhara yoyote. Madhara limetoka katika tumbo lako, sidhani kama una madhara. Usipendelee kunywa sana. Ukinywa mara moja imetosha. Kunywa kidogo tu sana, maana na wenyewe mkojo una chemical na acid ambazo hazitakiwi kurudishwa tumboni. Kwa hiyo unakunywa kidogo kwa tatizo lako ulokuwa nalo. Kwa hiyo kama hauna shida usitumie kabisa, sikushauri kutumia. Kwa hiyo sisi, kama wewe wajua kuhusu limbwata la kojo, kitu chochote kuhusu limbwata la kojo, naomba uende chini katika comment na ucomment kuhusu limbwata la kojo na mimi unifahamishe, maana vitu vingine na mimi sijui, ili tuweze kujuzana warembo. Mpo shoga zangu, kama tulivyokubaliana kikao kilichopita, wanawake zangu, kuachika siku hizi hakupo. Anayekusubiri kuachika mwambie endelee kusubiri, huu mwaka wake sasa, huu mwaka wa kutulia, mwaka wa kushikilia kabisa. Haachiki mtu, atatoka yeye basi atakuacha wewe kwenye ndoa. Habari ndio hiyo. Kama amekukuta basi atakuacha, ila kama umemkuta mwenzio, shogangu, utatoka.
Habari ndio hiyo. Tutaona video inayokuja. Nawapenda sana.